Walezi ya kuwaweka kwenye kambi ya masomo wanafunzi wa kidato cha nne kwa kila mwaka kuanzia 2020 hadi 2023. Mchanganuo hapo unaonekana kama ifuatavyo, nitasoma kwa summary yake. Ukiangalia mwaka 2020 ufaulu ulikuwa asilimia 88.9, mwaka 2021 ufaulu ukapanda ukawa 89.5, mwaka 2022 ufaulu ukapanda ukafikia asilimia 90.9, na mwaka jana walibakisha 4 tu wafike asilimia 100 ambayo ilifika asilimia 96.6. Sio vibaya mkawapigia makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, naomba nihamie kwenye ufaulu wa kidato cha sita. Ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha sita ni asilimia 100 kwa miaka mitatu yote mfululizo. Aidha, ufaulu bora ambao ni kuanzia daraja la kwanza hadi la tatu umepanda kutoka asilimia 95.35 mwaka 2021 na kufikia asilimia 100 mwaka 2023. Kuanzia mwaka 2022 hakuna mwanafunzi aliyepata ufaulu wa daraja la 4 wala daraja 0. Hii ni kwa kidato cha sita. Sio vibaya tena tukawapigia makofi, wanatoa taswira nzuri. Tumeweka jedwali ambalo lilikuwa linaonyesha, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, naomba niende kipengele kinachofuata, ni utoaji elimu bila malipo. Serikali hutoa fedha kila mwaka kugharimia elimu ya msingi bila malipo katika maeneo ya ruzuku ya uendeshaji wa shule kwa maana ya capitation, chakula, fidia ya ada kwa wanafunzi na posho ya madaraka kwa walimu wakuu, wakuu wa shule na maafisa elimu kata. Mwaka 2022/23 wilaya ilipokea jumla ya shilingi milioni 425,332,149 na senti 75 za elimu ya msingi bila malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa miundombinu katika shule za msingi na sekondari. Kupitia fedha za miradi, wilaya imepokea fedha kwa awamu tofauti kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule na shule mpya kama ifuatavyo. Kupitia mradi wa BOOST, wilaya imepokea shilingi milioni 613 na laki nane kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za awali na msingi mbili ambapo zimekamilika, na shilingi milioni 298 na laki sita kwa ajili ya ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu, vyumba 9 vya madarasa, vyoo matundu 6 na ujenzi wa darasa moja la mfano la elimu ya awali ambapo miundombinu yote hiyo imekamilika na inatumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia fedha kutoka serikali kuu, wilaya imepokea pia kiasi cha shilingi milioni 580 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 4 za walimu, vyumba 17 vya madarasa katika shule za msingi na miundombinu hivyo msingi na miundombinu hiyo imekamilika na inatumika. Aidha, kwa kipindi cha mwaka 2023-2024 halmashauri imepokea shilingi milioni 336 kwa ajili ya ujenzi wa bweni moja la wanafunzi wenye mahitaji maalum, vyoo matundu 25, vyumba 9 vya madarasa ambapo miundombinu hiyo ujenzi unaendelea. Upande wa shule za sekondari, jumla ya shilingi milioni 250 imepokelewa kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji wa mabweni ya wanafunzi katika shule ya sekondari Kitomondo na shule ya sekondari Kirongwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi wa SEQUIP wilaya imepokea kiasi cha shilingi milioni 528,998,425 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya kata ya Kilindoni na ina jina la Rapta. Ujenzi wa shule upo hatua ya umaliziaji. Aidha, jengo la maktaba, tehama, maabara 3 na jengo la utawala yapo hatua ya umaliziaji. Wilaya imepokea kiasi cha shilingi milioni 95 kupitia mradi pia wa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu ya 2 kwa 1 katika shule ya sekondari Kidawendui, na ujenzi huo upo katika hatua ya umaliziaji. Kupitia mradi wa EP4R, halmashauri imepokea shilingi milioni 390 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya awali na msingi moja ambayo ni ya Vunjanazi, ukarabati wa vyumba 7 vya madarasa shule ya msingi Kilindoni na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Dongo, ambapo miundombinu hiyo imekamilika na inatumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa elimu sekondari, halmashauri imepokea shilingi milioni 220 kupitia mradi wa EP4R kwa ajili ya ujenzi wa bwalo moja na bweni moja la wanafunzi katika shule ya sekondari Kitomondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie pia katika kipengele cha wanafunzi ambao hawamudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Wilaya imeendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaomudu umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu kwa maana ya KKK kwa shule za msingi kufuatia tathmini iliyofanyika hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 2023, jumla ya wanafunzi wa darasa la kwanza ambao ilikuwa ni 1360 kati ya wanafunzi darasa la kwanza wanafunzi 1360 kati ya wanafunzi wote 1420 waliofanya upimaji ambao ni sawa na asilimia 95.8 waliweza kumudu stadi za KKK, na wanafunzi 60 sawa na asilimia 4.2 bado walikuwa hawamudu stadi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, wanafunzi 1541 hawa ni wale wa darasa la pili kati ya wanafunzi wote 1597 waliofanya mtihani huo wa upimaji sawa na asilimia 96.5 waliweza kumudu stadi za KKK. Wanafunzi 56 tu sawa na asilimia 3.5 hao ndo walishindwa kumudu hizo stadi kulingana na mtihani huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kipengele kingine cha hali ya upatikanaji wa chakula shuleni. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2023 wanafunzi 7530 kati ya 12211 wa shule za msingi sawa na asilimia 61.6 walikuwa wanapata chakula wakiwa shuleni. Aidha, wanafunzi 4681 kati ya hao 12211 ambao ni sawa na asilimia 38.3 hawa walikuwa hawapati chakula shuleni. Tafsiri hiyo, wanashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika shule za sekondari wanafunzi 2774 kati ya 4370 sawa na asilimia 63.5 walikuwa wanapata chakula wakiwa shuleni. Aidha, wanafunzi 1596 kati ya hawa 4370, hii ni sawa na asilimia 36.5, hawa pia walikuwa hawapati chakula chochote shuleni, na tafsiri yake wanashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kipengele cha mafanikio. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2023 yapo mafanikio ambayo yamefikiwa ikiwa ni jitihada za serikali, watendaji katika ngazi mbalimbali, wazazi na wadau wa elimu. Baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa ni pamoja na haya yafuatayo, nitayataja kwa uchache ambao tumeainisha. Moja, kufanikisha ujenzi wa shule mpya za msingi tatu ambayo ni shule ya msingi Sikula, Sharaza na Vunjanazi, na zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na zinafanya kazi. Mbili, kufanikisha ujenzi wa shule mbili za sekondari za kata ambazo ni Rapta na Kidawendui, nazo zimekamilika kwa asilimia kadhaa, kwa maana ya miundombinu yake inawezesha kuendelea na zoezi la ufundishaji. Tatu, kupungua kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliopata daraja sifuri kutoka 61 mwaka 2022 hadi wanafunzi 30 tu kwa mwaka jana wa 2023.